Yes, Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimia tena kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kibali ili kusikia kutoka kwako. Ni mimi yule yule rafiki yako Pastor Philipo Ndila Gregory wa huduma ya GAC Dar es Salaam, Chanika, Tanzania. Niko hapa kwenye mwendelezo wetu wa sehemu ya 4 part 4, ili ukutane na Mungu kwenye ibada, zingatia au fanya yafuatayo. Nimekufundisha haya mambo kwa ufunuo mkubwa kwa sababu Bwana alisema na mimi kwamba nikutafute wewe kupitia klipu hii upate kuelewa. Usiende kanisani kama kupoteza muda, wala usihudhurie ibada kama desturi, kama anavyosema kwenye Isaya 29:13, Bwana akinena kwa kuwa watu hawa unikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Usiende ibadani kwa sababu ulifundishwa ibada kwamba ibada ni muhimu, nenda tu. Nenda ibadani kwa sababu unataka kukutana na Mungu. Sasa nini ufanye ili ukutane na Mungu? Ndio somo letu ambalo linaendelea. Namba 1 nilisema maandalizi, namba 2 nikasema lazima uwahi, namba 3 nikasema weka akili yako yote ibadani. Sasa twende pointi namba 4 siku ya leo. Sintosema mengi sana ili Mungu apate kusaidia. Pointi namba 4, ili ukutane na Mungu kwenye ibada lazima epuka kutoka toka nje bila sababu. Narudia tena, epuka toka toka nje bila sababu. Ukitaka kukutana na Mungu kwenye ibada, epuka toka toka nje bila sababu. Mfano wangu ni ule ule tu wa shule, mtihani. Hivi ukiwa kwenye chumba cha mtihani unaweza ukatoka toka nje, unaweza ukatoka mara 5, mara 7, mara 8. Sasa kwa nini wakati wa ibada watu wengi wajizuii, wanatoka nje, wanaacha simu oni, zikipiga simu wanatoka nje, anaenda kupokea, alafu anarudi tena ibadani? Ni ishara ya kuto kumheshimu Mungu unayemwabudu. Isaya 66:2 inasema Mungu anapenda mtu yule ambaye ana moyo wa kutetemeka pale asikiapo neno la Mungu. Sasa watu wengi hawana huo moyo, wanachukulia ibada kama sema Jumapili tu, wacha niende ili niwepo nionekane. Wakati mwingine wanakuja ibadani watu ili siku wakifa wazikwe, lakini niko hapa nikwambie, hakuna ambaye alikufa akashindwa au akakosa mtu wa kumzika, kwa sababu kuzika kuna maana sana kama roho yako imeenda wapi. Watu wengi wana tabia kutoka toka nje, wanakwenda uani, chooni, vitu ambavyo havifai. Wakati Mungu ananifundisha hii point, Mungu aliniambia hivi, nisikilize wewe, kaa hapo hapo usitoke, kaa hapo hapo, nisikilize vizuri. Mungu aliniambia hivi, watu wengi wanapotoka nje wanakutana na mapepo yanayokuwa yamefukuzwa muda wa maombi. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu huwa anapita anatafuta nchi kavu kule ng'ambo anakaa. Alafu anasema nitarudi kwenye nyumba yangu. Akikuta nyumba imesafishwa na kupambwa, huwaga anaalika mapepo wengine saba waovu zaidi yake, na hali ya pili ya mtu yule huwaga ni mbaya kuliko ya kwanza. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Maana yake ni kwamba tunapokanyaga mapepo ibadani, unakuta muda wa maombi mtumishi anasema omba omba, piga mapepo, piga mashetani, piga mizimu, piga majini, piga uchawi. Mapepo yanaenda yanasubiri pale chooni. Chooni kuna siri, ndio maana watu wengi hawajui.
Ulishawahi kuona mhubiri amesimama na katikati ya ibada anachomoka anaenda kukojoa? Si mhubiri anaweza akasimama hata masaa 7 5. Sasa kwa nini unaenda nje nje, unatoka ndani ya lisali moja umetoka mara 4 mara 3. Wakati mwingine unaenda kuongea na simu. Rafiki yangu, ukitaka ukutane na Mungu, epuka kutoka toka nje bila sababu. Maana kwa kadri unavyotoka nje ndivyo unavyopoteza concentration au constellation ya ibada. Ile concentration ya ibada inaondoka. Naonaga watu wengi muda wa ibada toka nje, anarudi, anatoka nje, anarudi, anatoka nje, anarudi. Unamwangalia, unamuonea huruma kwa sababu hajui anachokifanya, hajui kwamba anafungua milango ya shetani. Watu wenzako hapo kwenye uwepo wa Mungu unakwenda kuongea na simu. Wenzako hapo kwenye uwepo wa Mungu wewe unamuelekeza bodaboda akuletee mzigo dukani. Waislamu wana nidhamu ya ibada kwa Mungu wao. Ngumu Muislamu kukuta anapiga swala alafu akatoka anakimbia anaenda kupokea simu. Ni ngumu. Wakiingia msikitini wameingia. Mkristo unayenisikia popote ulipo duniani, ukitaka ukutane na Mungu kwenye ibada, lazima uepuke movement ambazo zina maana. Avoid unnecessary movement. Unnecessary movement. Just avoid unnecessary movement. If you avoid unnecessary movement, means that Mungu anaweza kukusaidia. Epuka kutoka toka nje. Simu yako zima, weka kandege, airplane, piga ili mtu akikutafuta asikupate. Baada ya ibada ndio utafute mtu. Nakwambia kwa sababu nimeambiwa na Mungu na Roho Mtakatifu, sio mimi nayezungumza. Na Roho Mtakatifu anazungumza. Avoid unnecessary movement during the service time. Muda wa huduma, avoid hiyo. Usitoke unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Why? Mungu gani huyu ambaye haheshimiwi? Kama unavyoheshimu mtihani, heshimu hivyo hivyo Mungu. Utafanikiwa, utajibiwa, utaona nguvu ya Mungu, utaona uwezo wa Mungu. Niko hapa nizungumze na wewe, nisikilize mwana. Mungu anapoachilia ujumbe anakuwa na makusudi. Mungu hajawahi kuachilia ujumbe ovyo ovyo, na siwezi kusema ni Mungu amenituma wakati hajanituma. Kwa hiyo epuka mizunguko isiyo na lazima kanisani. Mara chooni, mara umepokea simu, mara dukani kununua maji, mara dukani kulisha mtoto, mara wapi, mara wapi. No. Unakuta ibada unakaa masaa mawili tu, lakini umeshazunguka mpaka hata shetani anakushangaa. Narudia tena, epuka kutoka toka nje bila sababu ili uweze kukutana Mungu wakati wa ibada. Hii ni sehemu ya 4, bado pointi 2, nifuatilie kupitia YouTube yangu. Ni mimi rafiki yako Pastor Philipo Wendera Gregory wa huduma JC Chanika Mwisho, Dar es Salaam. Kupitia akaunti yangu ya YouTube Pastor Philipo TV, unaweza ukanifollow, ukalike na kusubscribe. Don't forget to comment. God bless you in Jesus name.